Asifanye wingi wa vyakula vya halali wakati wa kufuturu. Tuko pamoja? Wakati wa kufuturu usile sana vyakula vyako vya halali, vya halali kabisa, yaani havina shubha wala havina utapeli wala havina, yaani umechuma kwa chumo lako la halali ukaweka hapo ni maharage ya nazi, lakini kuna ubwabwa kidogo pale, kuna tambi, kuna kunde, kuna chapati, kuna samaki, mchuzi wa samaki pia huko, lakini pia kuna mashokishoki hapo hapo, lakini sambusa haijakosekana, ili mradi meza imekuzunguka. Agizo linakuja hivi, alla yastakthira, usifanye wingi wa kula wakta iftari, yaani unakula mpaka tumbo linameremeta tu, yaani ile ukilala mwe tumbo limetangulia juu, samia Allahu liman hamida. Ule kwa kiasi. Unajua mtu aliyefunga ikifika jioni, mchana alikuwa anahangaika sana, akiona maji anatamani, akiona pera anatamani, akiona chungwa, embe, kaona nanasi hivi, yaani kila kinachoonekana kwa mtu mwenye njaa kwake yeye kinakuwa kinavutia, lakini ameviacha vyote mpaka jioni. Ikifika jioni sasa anataka apate ladha ya kila kilichokuwepo, anataka apate ladha yake. Zambarau lete, sijui lete, kila kitu. Mpaka sasa tumbo limejaa, lakini bado mdomo unataka ladha. Bado hata huo mchuzi, lete huo mchuzi, unakunywa mchuzi, utakwenda utafika mahali mpaka unahemea juu juu. Baada sasa kwenye sambusa sijatia mkono, utachukua na sambusa leo imalizie moja, lakini kuna kababu yeye lete na hiyo kababu naye unashikilia, mara mara kinatokeza kingine filigisi natumbukiza mpaka sasa ukafika mara tumbo liko. Ulaji huu ndio unaokataa.
Kuna mtu ambaye anaajiriwa na
Kukopesha,
lakini mtu naye pia akafahamika na ule mkopo wake unakuwa kurudisha lazima.
si ndio mashubu hayo? Hayo ndio mashubuha. Ujiepushe, ukijua tu kama mtu kazi zake ndio hizo, achana naye.
Kikwepe.
Bihaithu yamlau batnahu, kiasi kwamba mtu atalijaza tumbo lake. Sikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kuhusu kula. Mtu sio unakula tu mpaka unapitiliza kiwango. Walidha qala alayhi salatu wassalam, kwa sababu hiyo Bwana Mtume amesema ma min wi'ain abghad ila Allah, hapana mfuko unaochukiza sana kwa Mwenyezi Mungu min batni mulia min alhalali, kuliko tumbo lililojazwa vitu vya halali. Haya, sikiliza hapo vizuri, mpaka ukitoka hapa isha unaenda kukutana na dola limekaa hivi. Sasa Mtume anasema hivi, hakuna mfuko ambao mfuko huu unahifadhi vitu, lakini mfuko huu unachukiza sana mbele ya Mungu. Min batni mulia min alhalal, kulikoni tumbo lililojazwa vitu vya halali. Mungu analichukia tumbo hilo. Wa amma huko tulikotokea tulikuwa tunawazungumza wale alkhawas, sawa, watu maalum, funga yao tulikuwa tunaisema ndio hivyo. Sasa sikiliza wale khawas, alkhawas wenyewe hao, fasawmu lqalb anil himami daniya, kwanza wao funga yao.
Wakauepusha kabisa na mambo muhimu ya kidunia, mambo muhimu ya kidunia, wao moyo wameuepusha. Walifkaru ad-dunyawiya, na fikra za kidunia pia nazo wameachana nazo fikra. Unajua fikra, ukiingia kwenye fikra basi utaingia kwenye simu, utaingia kwenye TV, utaingia kwenye mitandao ya kijamii, utaingia kwenye mambo mbalimbali. Hizo ni fikra za kidunia. Wakafuhu amma siwa Allahi bilkulliya, na kuzuia moyo, wakafuhu, na kuzuia moyo, amma siwa Allahi, akauepusha na vitu vyote visivyokuwa Mungu. Si wallahi, vitu vyote visivyokuwa Mungu, bilkulliya, yani kwa vyote visivyokuwa Mungu hawana shughuli navyo, wameshughulika na funga. Fa idha tafakkara hadha saim, basi pindi mfungaji atakapolifikiria hili fima siwa Allahi yahsulu alfitru min sawmi, basi mtu atakapokumbuka yule mfungaji, fima siwa Allah, akakumbuka vitu ambavyo si Mungu, wanatokeza nini? Yahsulu alfitru min sawmihi, pale pale panapatikana kufunguka somo yake. Huyo khawasul khawas, funga yake anahesabu leo sijafunga. Kwa nini? Kafikiria tu jambo la kidunia, kaacha kumfikiri Mungu. Si watu wa mchezo hawa, nyoyo zao, fikira zao na hali zao zimeambatana na Mungu wao. Wa huwa khutbatul anbiya, hiyo ni daraja ya mitume, ndio wanatembea na sera hii mitume, wasidiqina, na wale wasadikifu ndio wanatembea na sera hiyo. Fa in tahqiqa hadha almaqam, fa inna tahqiqa hadha almaqam, hakika undani wa daraja hii, makamu haya ni al-iqbalu ila Allah ta'ala bilkulliya, ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kivyote, kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kivyote, wal insirafu an ghairihi, na kuondokana na kila kisichokuwa Mungu. Zubdatul Waidhina. Sasa katika khawasul khawas, daraja hii imeonekana ndio ya mwisho na imekuwa ngumu sana, lakini inafikika, sio kwamba haifikiki, sababu wale siddiqina sio mitume. Sawa sawa, mitume hatuwezi kufikia daraja zao kwa sababu wao ni mitume, lakini siddiqina washuhadai wasalihina, hizi ni daraja ambazo zinafikika, ili mradi tu mtu afunge roho, afunge matamanio yake, aingie katika ibada kumtafuta Mwenyezi Mungu kama sura hii inavyoelezewa. Muda bado kidogo. Naam. I'lam, tunaongeza dakika mbili. I'lam anna as-sawma ibadatun la yaqa'u 'alayha hawasul ibadi fala ya'lamuhu illa Allah was-sa'im. Anasema tambua kuwa saumu ni ibada, saumu ni ibada, na ibada hii tofauti yake ni nia tu, kwamba nia hii unafunga Jumatatu, nia hii inafunga Alhamisi, nia hii inafunga Arafa, au nafunga siku nyingine yoyote. Tofauti iko kwenye nia tu, lakini ukishaingia kwenye kitendo chenyewe Kufunga ni kufunga tu, kama vile unavyoifunga sunna ndivyo hivyo hivyo utakavyoifunga faradhi. Vile unavyoifunga faradhi ndivyo hivyo hivyo uifunge sunna.
Hapa aliposema kwamba unapatikana ndio kufungua nini, kwa maana ile saumu sasa watailipa au wanasema
Hawasi wenyewe wanajua namna gani watafanya, lakini kitu shamba kimeharibika wanafanya kwa maana yake ndio ukaona mawalii wote ibada ya funga kwao ni kila siku, kila siku. Masiku wanaokula ni machache sana, wanakula lakini masiku yao ya kula mchana ni siku chache sana katika mwaka. Ila anna sawma ibadatun, kuwa somu ni ibada, la yaqau alaiha hawasul ibadi, kwamba hisia za waja hazituki kwenye ibada hii, kwa maana hakuna sikio litaisikia funga ya mtu, hakuna jicho litaona funga ya mtu, hakuna moyo au fikra itaelewa funga ya mtu. Ina maana zile hawasi khamsi zote haziwezi kuangukia kwenye saumu ya mtu. Fala ya'lamuhu illa Allahu wasaimu, hakuna anayejua funga ya mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake na yule mfungaji tu. Basi wewe ndio utajijua kwa mimi nimefunga au sijafunga, lakini mtu mwingine hawezi kujua, sababu inawezekana umefunga kweli, umetia daku usiku, alhamdulillah, ukaenda kuswali salati subuhi na huko umefunga, lakini ukitoka hapo ukamsengenya mtu, ukatoka hapo ukaiba muhogo wa mtu, ukatoka ukaenda kule sokoni unaenda kununua mchele, kanzu yako unaifunga hapa juu mkanda, funga mkanda barabara, kununua mchele ambao shilingi ngapi mchele huu? Mchele mwingine kumbe unaangukia hapo, ukiinua namna hii mchele unaangukia huko. Ah, mchele huu huu wa moshi huu. Mzee sio wa moshi huu, wa moshi huu, unaondoka. Unaenda duka la pili unafanya hivyo hivyo, duka la tatu unafanya hivyo, mpaka ukimaliza maduka matano tayari ushapata nusu kilo daku hiyo, peleka nyumbani. Wewe ni mwizi, unakula mchele ya watu ya wizi, funga yako yote haina maana yoyote. Basi na futari hivyo hivyo, ukaenda sokoni kununua futari, sema huu muhogo huu, hebu ongeza na kipande hicho na hicho ongeza. Kama ongezi bwana, lete mfuko wangu niondoke. Ah, weka weka mzee, anakuwekea pale, anachukua na kile kipande anakuwekea. Wewe ni mwizi, usipende nyongeza. Ukaenda ukanunua, akikuongeza mwenyewe kwa hiari yake, sawa, hiyo amekupa. Lakini usiseme lete na hiyo basi, weka juu yake hapa, mbona unapunguza hiyo, lete. Fungu unaona tayari limesha, fungu limekaa, anauzaje fungu lake? Shilingi 200, fungu la nyanya anauza shilingi 200. Kwa hiyo sasa hii shilingi ngapi? 200. Ah, weka kwenye mfuko. Haya, lete nyongeza. Hii nyongeza unayoiomba kwa shilingi ngapi? Wewe unaomba ya bure hiyo. Hii haifai. Chukua ulichonunua mwenyewe, kaweka fungu kwa bei hiyo aliyoiweka. Unaweza nunua, huwezi, nenda kanunue mbele. Hivyo tu. Manyongeza haya mjiangalie. Basi sio kwenye nyanya, hata mkaa hivyo hivyo, na vingine vingi tu vinavyowekewa na nyongeza. Angalia kwenye nyongeza, ukipewa kwa hiari yake mwenyewe haina shida, ila wewe usitaki. Mbona wewe ukiambiwa hata siku moja ongeza 100, ukikuta fungu 200, afu unataka mzee utaniongeza na 100 kidogo, unaweza kumpa neno zito. Sona kama huko haikubaliki, mbona huko unataka ikubaliki? Hilo halifai. Inshallah tuishie hapo. Allahumma aghnina bil ilmi